Wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso, hii ikiwa ni hatua ya 21. Kumbuka riwaya hii imetungwa na kuandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unayeweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 67 43 13. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Tanuri la mateso bado linayaandama maisha ya mtoto Isaac. Furaha imeenda mbali na upeo wa moyo wake. Baada ya kashikashi ya mzee Alexi akimtumia Zidu mara kadhaa akimkosakosa kumuua, Zidu anaishia Guantanamo, gereza la mateso, kifungo cha maisha. Alexi kwa uoga anaacha kumfuatilia mtoto yule, ila sasa furaha yake inapokonywa na mtoto mwenzake Brai, tena waliokuwa marafiki wakubwa sana Tanzania. Je, unahisi Isaac ataweza kuendelea kuvumilia mateso yale, ikiwemo kunyanyaswa, kuteswa, kuonewa na mambo mengine ya ajabu kama haya? Tusonge na sehemu yetu hii ya 21, ndugu msikilizaji wangu. Vicheko vilivyochanganyikana na miruzi kuzomewa vilizidi kumsindikiza Isaac kumtoa nje ya uwanja. Besti, kama ulikuwa huwezi kucheza, si usingeingia Isaac? Ona sasa ulivyoaibika, Alice alimwambia huku akimfuta mavumbi. Hehehe, halo, huyo ndo BF wako wa kuzima nyota ya Brai wangu? Ghafla ikasikika sauti nyuma yao, akuwa mwingine zaidi ya Mary. Kabla hawajamjibu kitu, ghafla wakasikia go! Tayari Brai alishafanya yake. Umeona, yule ndo mwanaume sasa, ila si huyu eti anazima nyota ya mume wangu. Ndo kwa uchezaji ule anapewa pasi tu chini, yaani kupokea pasi tu matatizo, ndo ataweza kuthubutu. Mary akazidi kumtolea Isaac maneno ya kukera yaro mchoma mpaka ndani ya moyo wake. Hivi nimekosea nini Mary? Mbona unichukia hivi? Unataka nikupende kwa sura gani hasa ulionayo? Nampenda mtu mmoja tu, naye ni Brai. Wewe nakuchukia. Unajua kwa nini? Kwa kitendo chako cha kuja kunikumbatia mbele ya mpenzi wangu ili unitenganishe naye, sio? Umeshindwa kaka wewe. Kama huyu Alice hakutoshelezi. Ishia hapo hapo Mary. Isaac, twende tuondoke zetu. Pale hapakuwa eneo salama tena. Akamchukua Isaac wake wakatoka. Nyuma wakizomewa. Alice hakujali hilo. Wakaelekea zao restauranti, wakaagiza chakula na kuanza kula. Unaweza kunihadithia historia ya maisha yako na mahusiano yako na Mary, Brai na Agnes? Lilikuwa ni swali la ghafla lililomshtua hata Isaac mwenyewe. Mimi, historia ya maisha yangu mimi? Isaac akauliza pasina kuamini, tena kwa wasiwasi mkubwa. Alice akaachia tabasamu, tabasamu murua lenye lengo la kumtoa hofu Isaac, kisha likafuatiwa na sauti nyororo, sauti tamu, sauti ya kumbembeleza iliyofanikiwa kuitoa hofu na wasiwasi uliokuwepo moyoni mwa Isaac. Sina nia mbaya Isaac, Lengo nifahamu tu. Haiwezekani Brai mtu mnaotoka taifa moja akuchukie tu. Mary naye vivyo hivyo. Kuna sababu hapo katikati. Niambie, mimi ndo rafiki yako wa karibu, au niamini? Ghafla machozi yakaanza mtiririka Isaac. Jambo hilo likamshangaza zaidi Alice. Mbona unalia Isaac? Basi kama unahisi nimekosea kukuuliza hivyo, nisamehe. Alice akaongea kwa unyonge. Hapana, hujakosea kuniuliza Alice, ila nalia kwa uchungu ulioko katikati ya moyo wangu. Huwezi amini nikikwambia. Brai Tanzania alikuwa rafiki yangu mkubwa, tena wa pekee. Una maana gani kusema hivyo? Namaanisha hivi, mimi nimezaliwa katika familia ya kimaskini. Kula yetu tabu, ila tuliishi kwa raha na amani. Kutokana na umaskini, mkanda wa kaptura yangu ulikuwa Marlboro, nilivaa ndala. Mimi kitendo hiko kikanifanya wanafunzi wanitenge, ila si kwa Brai. Brai alinipenda, nilikaa naye katika dawati moja. Yeye pekee ndo alikuwa rafiki yangu. Maisha yalipozidi kuwa magumu, ada sina, nikasimamishwa shule. Hivyo ikamlazimu baba auze kipande cha uwanja apate ada nirudi shule na apate hela ya chakula. Akamuuzia diwani wetu aloitwa Mr. Alex, ndo baba yake Agnes na Mary. Wacha we. Hebu ngoja. Ehe, ikawaje sasa? Mr. Alex akajenga nyumba kubwa pale jirani yetu. Akawa anaishi na familia yake, yeye, mke wake na mtoto wao Agnes. Mary kipindi hicho wakihamia, yeye alikuwa chuo, hivyo sikupata kumuona. Baba na baba Mary walikuwa na ugomvi ambao sikujua sababu ni nini, ila nilikuwa nikimsikia baba akisema Mr. Alex kamdhulumu ardhi na hata kile kiwanja akumlipa hela yake yote. Siku zilivyozidi kwenda ugomvi ukazidi kukua. Mzee Alex akituambia mpaka ile nyumba ni mali yake, hivyo akatupa siku 10 tuhame, akawa akituhesabia. Na kweli ile siku ya 10 nilipotoka shule, nilishuhudia nyumba yetu ikiungua moto. Haikujulikana ni nani aloichoma. Wazazi wangu wote wakafia ndani. Isaac alipofika hapo alilia, akikumbuka wakati nyumba yao ilipokuwa ikiteketea. Akawa kama akizisikia sauti za wazazi wake wakilia wasaidiwe. Machozi yakazidi mchuruzika. Sasa alilia kwa kwikwi. Hapakuwa na wa kuwasaidia wazazi wangu. Mpaka moto unazima, ilikutwa miili ya wazazi wangu ikiwa imeganda. Ilibadilika rangi na kuwa mieusi. Nilizimia mara kadhaa kila nilipoiona miili ya wazazi wangu. Kweli tuliwazika wazazi wangu, na katika kikao ikapendekezwa mimi nikaishi kwa diwani alikuwa jirani yangu. Maisha ya mwanzo yalikuwa mazuri, ila kadri siku zilivyokuwa zikienda, maisha yalianza badilika. Mama Agnes akawa akinitesa yeye na mwanae Agi. Napigwa. Nikiomba daftari la shule na nyimwa. Vita vikahamia mpaka shule. Nachonganishwa na walimu. Mama anakuja ananisingizia vitu ambavyo sivyo, mpaka nachapwa na walimu wote. Sasa ikawa shule panawaka moto, nyumbani panawaka moto. Kwa bahati nzuri, kuna mwalimu mmoja tu, Mungu ailaze roho yake mahali pema, Madam Jeni, alitokea kunipenda, akawa akinisaidia madaftari. Alice, siku moja nilipotoka shule kufika nyumbani, Nje nikakuta gari kali. Kuingia nikasikia mgeni akiongea kuwa yule ni mdogo wake na baba yangu, yaani baba mdogo wangu. Nilifurahi kumuona. Akasema amekuja kunichukua. Wazazi walionilea mwanzo walipinga asinichukue, ila mwisho wakakubali. Tukatoka mpaka katika jumba lake. Kumbe mtu yule alitaka kuniua. Mama, kwa nini sasa ba mdogo wako atake kukuua? Sijui Alice. Mtu yule akaenda nitupa porini, nikaokotwa na wawindaji, wakanipeleka mpaka kwa Madam Jeni. Ila ba mdogo wangu bado aliendelea kuniwinda aniue. Akaja akamuua Madam Jeni, na kila nilipomkwepa mara kadhaa alinikamata. Siku ya siku nikagundua kumbe wanashirikiana na baba Mary. Nikiwa simjui Mary na nimemsahau. Siku moja wakati baba yake na Zidu wakitaka kuniua, alitokea kuniamua. Hivyo tukachanganywa naye wote wawili. Tukataka kuuawa. Ila kuna mtu Kijo, simjui, alikuja kutuokoa. Akatupeleka porini. Alikuwa akiwasiliana na Zidu. Sijui aliongea nini. Mtu yule akapanda gari akionekana wazi kuchanganyikiwa na kuondoka, akatuacha pale. Mimi nilikuwa na hali mbaya. Mary akajitahidi kunisaidia na kwa bahati nzuri alipata guda. Guda? Guda ndo nini? Alice akahoji. Guda ni mkokoteni chenye tairi moja mbele. Akanibeba na kunipandisha. Akaanza kukasukuma. Mary huyu huyu wa head boy? Ndiyo, huyu huyu. Ehe, ikawaje? Maana siamini. Ndo maana mimi mwenyewe nashangaa Alice. Basi alijitahidi ila naye alikuwa hana nguvu. Mwisho alishindwa. Akadondoka, akapoteza fahamu. Tulikuja kuokolewa tukapelekwa hospitalini. Tukiwa sote hatuna fahamu. Huo ndo ukawa mwisho wa mimi na Mary kuonana. Nilipokuja kushtuka, nilikuwa nipo hospitalini. Madam Jeni akiniangalia, wakisaidiana na polisi mmoja ambaye alihamishwa. Nilikuja ruhusiwa nikachukuliwa na Madam Jeni. Ila tulifika supermarket moja. Madam akaniacha naye kwenda kununua vitu. Ile kutoka Zidu akaniibukia na kunichukua akanipeleka kwake, ambapo alinifungia katika chumba chenye mamba. Chumba chenye mamba? Kivipi? Yaani kile chumba ndani kilikuwa na kisima cha mamba alokuwa akiwafuga. Mama, mamba hao hawa? Ya, mamba hao hao unowajua. Hawa wanne. Ilikuwaje sasa ukapona? Nilitaka niunde urafiki na wale mamba kama nilivyofunzwa na Tazani kule porini. Tazani aliniambia ili niunde urafiki na wanyama, uchawi wao mkubwa ni chakula. Hivyo Zidu alivyoniletea chakula, nikaona niwatupie nyama. Kumbe zina sumu, si ndo wakafa? Nikamwaga kile chakula. Mungu wangu, jitu lina roho mbaya. Ikawaje sasa? Alipokuja akashikwa na hasira, kisa nimemwaga chakula. Akanishika na kunitupia kisimani niliwe na mamba. Mama! Alice akatoa macho hayo. Isaac akaendelea. Akaja nichungulia aone ninavyotafuna mamba wake. Si ndo akawakuta wamekufa? Akatoa bastola akiwa na hasira na kunimiminia risasi mingi mingi kifuani.
Damu zikazagaa kisimani. Alidhamiria kuniua yule mtu. Alice alijikuta akishindwa kuvumilia na kumkumbatia Isaac kwa nguvu, huku akimpa pole, machozi yakimchuruzika na kumdondokea Isaac kifuani kwake. Da, kweli kilimuuma Isaac. Ndugu msikilizaji wangu, na hapa ndo mwisho wa hatua ya 20 ya 21. Tukutane katika sehemu inayofuata hapo kesho kwa mwendelezo zaidi. Asante kwa kuwa nami na karibuni.